More. Thank you so much. At this point, we will now go to our guest of honor, just who has graced this occasion, Madam Pamela Sabwami, who is our chair lady for our board of Jipange Special Needs Center. Just welcome her just in front with a hand clap. Thank you so much. Thank you for coming. You can applaud her better. She has come all the way from Nairobi, by the way, so she has really come from far.
Yes, good morning, everybody.
Good morning.
Yeah, my name is Pamela Sabwami. I am a teacher by profession. I am saved. I thank God for all that He has done in my life. I thank God for Jipange Special Needs Center, a project that began way back in 2019. It was a vision in the director's heart since 2019. And I was there when he talked about it. He called us in Trans Nzoia County. He told us about it. And this is where we have come. I thank you all to be here. It's just the grace of God. I thank you all that is here. And may God continue to speak to your hearts that empowering the visually impaired is nothing easy. It is not easy. Somebody who does not see and you want them to get a skill, it is not easy. So the director, thank you so much. God bless you for what you are doing. I am one of you. I am also visually impaired. I don't see any of you, but I can hear you. Hey, nasikia tu sauti sauti. Kwanza watu wawili hawajasema wanatoka wapi, Bravin na Ruto. I would like to know where you are from. Maybe just say from where you are. Sijasikia mnatoka wapi. From which county? Yeah?
Natoka Kakamega.
Oh, Kakamega. Na Ruto?
West Pokot.
West Pokot. Unaona? So we are all representing Kenya, isn't it?
Yes.
Hapa hakuna ukabila. Na mimi ninafunza wanafunzi ambao pia wanatoka Kenya nzima. I can give you a short story of myself. I used to see. Mimi nilizaliwa na hawa wazazi mnawaona hapa, Mr. and Mrs. Sabwami. And I used to see like any other child. Nikalelewa miaka 12 ilipofika, nikaanza kujigonga gonga hivi kidogo, kuanguka anguka kwa shimo. Oh, sioni usiku. And they did not know what to do with me. They took me to a regular school. Nikajikaza tu kule na wale watoto ambao wanaona. Mimi sioni, wao wanaona. Wananisomea ubao, wengine wananiandikia kidogo, lakini hawawezi kukuandikia mpaka mwisho, sivyo? Nikawa hivyo, mambo ambayo nilikuwa naleta nyumbani, yani matokeo, report form, ilifanya wazazi wangu wakaona, ah, huyu mtoto ako tu sawa. I used to become number one. Wanasema hii macho inakusumbua, wewe ni number one, jikaze. Na nikaendelea hivyo na hizo shida mpaka nikawa mtu mzima, imagine. Baada hatujajua huyu mtoto anahitaji ni nini. Wengine wenu mmekuja hapa mkiwa watu wazima, nashukuru Mungu. So it is just God that has led you to this place. When I was those, you know, in those days, when I was having those problems, I didn't have anybody like Mark to tell me I could get empowered. Nikawa tu mtoto wa kuhurumiwa na wenzangu, walimu, hawajui nifanyeje. But one day when I learned Braille, I went for rehabilitation in Machakos. Sijui kama mtu anajua hiyo shule iko huko Machakos. Technical Institute for the Blind. Huko ndo nilifika nikafunzwa Braille. Kujua Braille nikaambiwa wewe unaweza kuwa mwalimu kulingana na karatasi zangu za shule. Nika apply, nikaitwa, nikaenda Asumbi Teachers College. Nika train kwa darasa nzima, nilikuwa mimi tu ndo natumia Braille. Kila mtu anaandika kwa biro, mimi peke yangu ni wa Braille. Kitu tulikuwa tunapambana tu. Nikafuzu, nikakuwa mwalimu. Hata juzi nimeendeleza masomo. Sasa nitakuwa mwalimu wa watoto ambao wana changamoto za kuona. Asante. Wengine wenu pengine tutakutana kule nje kama katika vikundi vya wasioona. Msisahau hilo jina, Teacher Pamela Sabwami. Emmanuel ninamjua sana, nilikutana naye akiwa kijana mdogo kule Kitale. Alikuwa, au saizi ni mkubwa. Ni mwalimu wenu, sivyo?
Imagine nilimjua akiwa kijana mdogo, sasa amekuwa mwalimu anawafunza Braille. Sio ni hata tutasemaje kwa Mungu? Tumpigie Mungu makofi. Emmanuel, you used to be a small boy, now you are a trainer. Congratulations to you. Yeah, so kuna wale ambao wamesoma hapa walioondoka, wengine wao ninawajua, wengine wao hata wamefuzu. Na nimetembea na cheti cha kuwatuza. Sijui kama leo wako huku ambao walifanya mtihani wa NITA. Wako tu, niko na kitu kizuri chenu, nitawapa baadaye. Otherwise mnaweza niangalia mshangae na huyu mwalimu aliwezaje na haoni. Mimi ninafunza nikitumia hiyo Braille yenye Emmanuel anatumia na anawafunza. Bado unaweza funza watoto ambao wanaona pia. Nimefunza watoto wanaoona kwa miaka 10. Wanakuja kwa meza yangu wanashangaa, mwalimu, mbona tunaona dudu? Ni dudu wengi unaguza hapa kwenye meza, kumbe ni Braille. Hao wanaona ni dudu. Wanashangaa, mbona shimo shimo mwalimu na unasoma tu? Nikawaambia hii inaitwa Braille. But for now, I am trained as a special needs education teacher. I'm going to train and teach those who have visual impairment. Na unajua hao ndo wananihitaji zaidi. Maanake katika shule wanadharauliwa, wanaonekana kama hawajui kitu, wanaonekana kama ni wapumbavu hao watoto sasa. Mimi nikiwa pale na wao najua nitawaelekeza vyema. Salamu zangu hizo chache, tunapoendelea na program tutazidi kuzungumza. Hongera walimu ambao mnafunza hapa, Philip na Isaac, nyinyi ni watu wa nguvu sana. Pamoja na Emmanuel, Teresa sijamsikia. Yuko? Teresa from West Pokot, eh? How are you?
I'm fine.
Yes, I know you. Thank you so much, Director.
Yes.
Yeah. Mbarikiwe.